E bana, huyu kwa macho ya kawaida ni mrembo tu, lakini ni anapeleka moto vibaya mno, ukizubaa na kuacha na mimba. E bana, stori yake ndo hii hapa. Sasa huyu mwanamke anaamua kwenda zake toilet kuchuja, anachuja zake mdogo mdogo, alafu anarudi zake kulala. Lakini ghafla anastuka, anajiuliza mbona kama nimekojoa staili ya kiume hivi, afu nimefanya kukung'uta kabisa. E bana, ni noma sana. Anaamua kuwasha taa ili acheki imekuwa vipi. Kucheki, e bana, kajikuta na dubwana kama lote. Hajakaa sawa, watoto wake wanaingia ili wanataka kuwafukuza tu. Anatoa bonge la mbezi, sauti ya nane hiyo inaitwa oa nyie madogo ni gani? Anajikuta ana mashine afu anakoroma vibaya mno. Huyu bidada anaitwa Ana, ni single mother ambaye anapambana sana kuwalea watoto wake mwenyewe. Chapchap anawapeleka watoto wake shuleni alafu anaamua kwenda zake kazini. Ile baada ya kuona kama anaona mauzauza hivi, anatoa taarifa ofisini na anarudi zake nyumbani. Sasa anaamua kumwambia rafiki yake hali ambayo anapitia, lakini rafiki yake anachukulia poa na anahisi ni kama utani hivi. Ana anaamua kumchomolea rafiki yake, alafu rafiki yake anashangaa, anashtuka vibaya mno. Lakini sasa ile anaendelea kuizoom mashine vizuri, ghafla anaanza kuitamani. Sasa baada ya kuona hapati msaada kwa rafiki yake, anaamua kwenda zake hospitali. Kufika kwa dokta, dokta naye anapagawa, hajawahi kukutana na kitu kama hiki maisha yake yote. Dokta akawa anahisi kama anaota hivi, anajimwagia maji ya baridi alafu anarudi zake sasa kufanya vipimo vizuri. Baada ya kufanya vipimo anagundua kwamba ile mashine ya bidada iko vizuri sana kinoma, yani iko vizuri kushinda hata ya kwake. Sasa kama hauja subscribe bado unapitwa na madude makali kama haya. Hebu subscribe hapo chini tuendelee. Sasa Ana anataka kufanya operation ya kuondoa hiyo mashine, lakini dokta anamwambia asifanye hivyo maana ni risk sana. Ana anaamua kuondoka zake na kurudi nyumbani. Anajikuta anaanza kupata hisia za kiume. Bana, gonga like wanaume, nadhani tunaelewana hapa. Sasa kuna rafiki yake mmoja anajichanganya magetoni kwake Ana. Ana anajikuta anamwangalia sana, anammezea mate kinoma, anamwangalia miguu yake, anapagawa, mashine inaenda mnara vibaya mno. Ila anataka kuanza kumshika maziwa, rafiki yake anastuka, ana mind kinoma na anaamua kuchimba. Sasa Ana anabaki mwenyewe. Afu ngoma bado inasoma FM, yani inasoma masafa ya FM. Anaamua kuipooza kwa kutia barafu hapo kati, kupooza hiyo engine. Anaamua sasa kutafuta namna ya kutuliza stress zake, maana hii kitu ni stress vibaya mno. Anaanza yoga, lakini sasa huko kwenye yoga nako anakutana na pisi kinoma. Anajikuta anaanza kuzitamani. Da, nye huyu ana sio poa. Sasa usiku mmoja anaenda zake kunywa kidogo. Ile yuko toilet anakojoa huko anapiga mluzi, ghafla mlinzi anaingia baada ya kuhisi kama kuna kitu hivi. Kugeuka tu anakutana na mlinzi macho kwa macho. Mlinzi kumcheki mashine, yani mlinzi kucheki ile mashine akazima ghafla. Sasa baadaye Ana anaamua kumtafuta huyu mlinzi ili asivujishe hii siri. Sasa kadiri anavyozidi kumsimulia yule mlinzi anajikuta anaanza kuitamani mashine ya Ana, anaanza kumtamani Ana. Baadaye wanajikuta wananyanduana afu Ana anafurahi vibaya mno. Sasa baadaye Ana anamkumbuka ex wake. Ex wake mmoja hivi ambaye ni jamaa fulani hivi mieyusho mieyusho. Sasa hapa Ana anataka kumkomoa. Ana anamtafuta na kumwambia kwamba wakutane kwenye baa fulani hivi hapo katikati hapo mjini. Sasa baada ya kukutana na huyu jamaa, Ana anaanza kumtega mwamba anajaa, alafu anamtafutia hoteli. Wanafika hotelini wanaanza kunywa. Baadaye Ana anamuonesha mwamba mashine, mchizi kuona ile mashine anazima ghafla. Sasa mchizi kuzinduka anakutana na kimemo. Ili anaanza kusoma kimemo anajikuta anaanza kuhisi maumivu mitaa ya kunduchi. Da, kumbe mchizi ndo tayari tena hana marinda. Ana anafurahi kinoma sana baada ya kumkomoa mchizi. Sasa kama unakubali ambacho amekifanya Hana hapa, hebu dondosha like yako hapo chini, alafu niambie ni movie gani nyingine ambayo ungependa tuigusie kwa ufupi. Niandikie comment yako hapo chini, tuko pamoja. Sasa kuna mchizi mwingine ambaye anampenda Ana kinoma, lakini hajawahi kufunguka. Huyo mchizi anamuelewa Ana vibaya, lakini pia Ana naye anamuelewa huyu mwamba. Sasa huyu mwamba anaitwa Sam. Ni mchizi fulani hivi ambaye anafanya mishe za ujenzi, na Ana kama nilivyokuambia anamkubali sana, lakini hawajaanza mahusiano. Sasa baadaye wanajikuta wanaanza mahusiano, alafu mchizi ni kama anataka mzigo hivi, lakini Ana anachomoa, anajua kabisa kwamba huyu mchizi anaweza kuzima akiona mambo yake. Baadaye anamcheki tena dokta wake, anamwambia Hii kitu bana inamchanganya sana, inaweza kumharibia mahusiano yake mapya, alafu hataki mahusiano yake yavunjike. Lakini dokta anamshauri kwamba ni bora tu yaani afanye kumwambia. Ana anamcheki huyu mchizi Sam na anamwambia kwamba wakutane gorofani juu ili amwambie mbanga yote. Lakini sasa kabla hajamwambia huko juu, radi na inapiga vibaya mno na hakujali, anaanza tu kuvua. Ili anaanza kuvua boksa yake, ghafla mashine inatoweka chap, na anarudi kuwa na hali ya kawaida ya siku zote ya ukike. Basi wanaamua kukisi siku hiyo na maisha yanaendelea. Ana anakuwa mwanamke kama kawaida na maisha mengine yanasogea. Sasa siku moja yule mlinzi ambaye alikutana na Ana kipindi fulani hivi kama nilivyokuambia hapo katikati, anakuja kumuona Ana. Sasa anakuja huku akiwa amemshika mtoto mdogo. Kumbe yule mtoto wa mlinzi ni mtoto wa Ana. Yaani huyu mtoto ana baba na baba ni mwanamke ndo Ana. Bana, ni noma sana. Dude ndo hilo hapo, linaitwa If I Were a Boy, kalitafute. Tuko pamoja, subscribe, gonga like hapo chini. Bana.